Vikundi hivi vinane ndani ya jimbo la Ole vinavyofanya shughuli mbalimbali za kijasiriamali kwa kuviongezea mtaji ili shughuli wanazozifanya zikawe na maana zaidi katika kuwakwamua kimaisha. Lakini pia kama alivyosema katibu wa jimbo, niombe jambo moja tu. Tunachokipata hiki kama nilivyosema pale nje, kikatuunganishe zaidi, isiwe sababu ya kwenda kutubomoa. Tukatengeneze ili na sisi tupate moyo zaidi wa kusema hiki kimewasaidia watu, hakiendi kuwafarakanisha watu. Tutakuja kufanya siku moja ije ni kwa ajili ya shughuli za kukutana na vikundi tu vya wajasiriamali, lakini wakati huo sasa iwe karibu vyote tumeshavigusa kwa awamu. Tukija kuzungumza, tuzungumze kwa umoja, isitokee kikundi pale ikasema sisi ndio hatujawahi kusaidiwa kitu chochote. Ndio maana tukasema tuanze na vinane. Naamini baada ya muda mfupi tukisema tena vingine vinane, ikipita kipindi kifupi tukasema vinane, na hakika takuwa tumevimaliza ndani ya jimbo la Ole. Kwa siku tukiamua kukutana na vyote hivyo 8 mara 3, hiyo maana yake sasa itakuwa tumeshavigusa vikundi vyote, tutazungumza mengine. Hatutazungumza kwa maana sisi tuna kikundi lakini hatujawahi kuguswa kwa lolote. Ndio maana tukasema leo tujenge msingi mzuri wa kuanza kusaidiana. Wananchi wenzangu, wale ambao ni wa Chama cha Mapinduzi na wale ambao ni wa vyama vingine, tushirikiane. Kwa hichi ambacho tutakitoa leo kidogo kikawe nyenzo ya kutusaidia katika shughuli zetu za ujasiriamali.